Sisi ambao ni Wakristo, lakini pia ni binadamu, nafikiri tunafahamu soda ya Coca-Cola, tunaijua tujui. Leo imeandaliwa kwa ukumbini. Ndio maana kumekuja wachache, wengine wako kwenye ukumbi wanasubiri tu wale hela yao ya mchango, sio kanisani. Kweli si kweli? Harusi mbili ndio watu hawa kweli jamani? Sasa wanaishia tu nje kwenye geti tu. Haya, kuna soda pia ya Mirinda, si ndio jamani? Coca-Cola na Mirinda kuzijumlisha, kuzichanganya inatoka rangi gani? Wataalamu wa sayansi. Coca-Cola nyeusi ti, Mirinda ni nini? Orange sijui. Haya, ukizijumlisha, ukizichanganya, ukaziweka kwenye glasi moja, inatoka rangi gani? Nyeusi si nyeusi, orange si orange, sijui iko wapi. Wanasema popo ni ndege au nyama? Haieleweki, haiko kwenye nyeusi wala haiko kwenye orange, si ndio jamani? Inakuwa ni kitu fulani kipya kabisa. Na tunawapa swali lingine tena, maji ya chupa moja ya huku na maji ya chupa moja nyingine, nataka ya huku yaende huku na ya huku yaende huku, tunafanyaje? Tumepewa chupa mbili tu, ya huku yaende huku na ya huku yaende huku. Zilizojaa kabisa. Kwa hiyo nyingine anasema maana yake kuna maji sehemu nyingine maji yatapotea, ili patikane nafasi ya haya kwenda kule pia. Hii mifano miwili ndugu zangu, tunaanza kwa ajili ya hawa ndugu zetu. Somo letu la kwanza naongea juu Mungu alivyowaumba wanadamu hawa. Kwanza alimuumba Adamu, akaona hana utulivu, amuumbe na Eva, basi akaumba na Eva. Ambao mmekutana, labda mmesoma pamoja kwa mazingira haya, au mnafanya biashara pamoja, lakini basi mmekutana mume na mke, mnakwenda kukaa pamoja. Si kitu rahisi sana ambavyo mtu anaweza akafikiri kwamba swala la kuoa tu kukubaliana basi naanza kukaa pamoja. Bado kuna sehemu ambayo inadai ya kwanza, sehemu yenyewe ni ya ubinadamu. Hii ndoa haiwekwi tu juu imening'inia, hapana. Ndoa hii ambayo leo Kristo mwenyewe anaiadhimisha hapa na kuifunga, inawekwa juu ya ubinadamu wa kila mmoja wetu. Na swali ndio tunaendelea kujiuliza, huo ubinadamu ni kitu gani? Waswahili wanasema ubinadamu kazi. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo hawa wanaokwenda kufunga ndoa, neno la Mungu leo Kiburi kinasababisha mambo mengi. Ukiwa na kiburi hutaweza kumsikiliza mume wako. Ukiwa na kiburi hutahudumu vizuri nyumbani. Ukiwa na kiburi hutapokea ndugu wa mumeo. Ukiwa na kiburi hutawathamini na kuwajali majirani kwa sababu ya kiburi. Na kiburi ndicho kilichowafanya malaika wafukuzwe mbinguni. Baada ya kuwa na utii wakageuka kuwa na kiburi, wakafukuzwa huko, ndio wanatuhangaisha huku duniani. Kwa hiyo kiburi kile kiliwapelekea kutenda dhambi hiyo ya uasi. Hawakutaka kupokea maelekezo yale ya Mungu. Kuleni matunda yote ila hapa msiguse. Baada ya baba kukaa huko na mama kuwa anatembea mwenyewe, shetani akamkuta mama akamwahi. Swali lingine tunajiuliza, mbona hakumwahi Adamu? Ameenda kwa mama. Kuna kitu ambacho Mungu amewambia kina mama cha huruma, ambacho huruma wakati mwingine inapeleka huko tunakoweza kufika pia, kwamba katika hali yake anaweza kumsikiliza huyu. Sasa kuelewa, shetani amejigeuza kwa namna mbalimbali na amemwambia kwamba mkila hii mtakuwa sawa na Mungu. Ndio swali lingine ambalo tunajiuliza mara kwa mara, nafikiri majibu tunaendelea kuyapata kwenye mahangaiko huko, kwenye makanisa mengi, unakuta kina nani wengi eti kwenye makanisa huko ya kujitwika mafuta. Swali unauliza, kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Maandiko yanatupa majibu. Maandiko yanatupa majibu. Na maandiko yanatupa majibu, yapo majibu ya aina mbalimbali. Lakini turudi tu kwenye pointi hii, somo la kwanza kwamba Mungu ameumba mume na mke na kwa pamoja wanakuwa mwili mmoja. Tunaunganisha na somo hilo la Injili. Wanapokuwa mwili mmoja, basi wanapaswa kuanza kusimama na fadhila za kimungu. Fadhila za kimungu, imani, matumaini, mapendo. Wasimame nazo hizo. Ndizo zitakazoifanya ndoa iendelee kuwa hai, isiwe na umwaumwa. Lakini pia fadhila ya mapendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani, itawasaidia mno kudumu katika ndoa yenu. Lakini pia kuwa watu wa matumaini. Unatumainia mambo mema kwa kiasi na kwa kile ambacho Mungu amekujalia. Ni tamaa yetu kwamba tunapoanza tunaendelea kufahamiana pole pole na kuweza kusonga mbele. Lakini pia baada ya hapo zinakuja fadhila za kibinadamu. Kwa kuwa sisi tumeumbwa na Mungu, tumekuwa wanadamu, wito wa kuwa tunaenda kwenye wito wa kazi, utume ambao tunakwenda kufanya. Wewe baba una utaalamu wako, mama una utaalamu wako. Sasa wito wa kazi unatusaidia zia wito wa utakatifu, wito wa utakatifu. Kwa hiyo ndoa yenu lengo lenu ni moja tu, kufika mbinguni. Hatuna lengo lingine. Mwingine anasema labda kuzaa watoto, kupata mali, kusomesha watoto, nini. Hayo ni urembo tu. Jambo la kwanza ni kufika mbinguni. Kwa sababu mmeoana hivi, sio kwamba mmeoana na watoto, hapana. Mmeoana katika kuitikia pendo la Mungu kwetu, na Mama Kanisa anaendelea kutulea kwa mfumo huu ambao tunalelewa katika kulea dhambi zetu, na ndiyo kanisa inaendelea kutusisitiza kwamba kama Mkristo uwe mtu wa sala, Mkristo uhudhurie jumuiya ndogo ndogo, Mkristo usome neno la Mungu, Mkristo utoe zaka, Mkristo utoe sadaka, Mkristo hakikisha unajiunga na vyama vya kitume, Mkristo njoo kanisani. Haya yote yanaendelea kukusaidia wewe kuendelea kuchochea moto wa upendo ndani yako na Kristu tumaini letu. Kwa nini mama anakaa hapo asikae kulia? Na anaweza kutuambia? Ndugu yetu amejibu hilo, lakini bado kuna jibu zuri zaidi. Sasa kwenye hilo ndio tunaendelea kuchangamka tupewe. Naona wamama kuna, sio hawa, lakini kuna mama mcharuko na pia ambako moja tu mbili na kuhangaisha, zingekuwa nne. Kamoja tu baba jasho na kutoka mpaka unakimbia nyuma. Zingekuwa sita, sasa umetolewa hapo. Nafikiri ungekufa kesho. Natolea mfano, sio hawa, hapana.
Wengine kwa sababu hauna uchaji wa Mungu, unaenda kwa marafiki wabaya, wanakushauri vibaya. Sema achana tu na huyu bwana, achana tu na huyu mama. Kwanza mama mwenyewe mshirikina. Hukujua, Mungu wangu mshirikina taishije sasa? Hayo tunaongea juu ya mawasiliano. Ulifanya mawasiliano kiasi gani kabla hujafika kwenye maagano ya ndoa takatifu? Mara unakuja kugundua kumbe nilidanganywa. Msifu Yesu Kristo. Siwasemi hao kwa sababu wamejilemba vizuri, maana akija kuvaa kawaida asema kumbe uso wenyewe ndio hivi, Mungu wangu. Siwasemi hao, ila tuna sasa ukienda kujilemba asema sio yule. Lakini tunataka kusema sura unayoionyesha kabla ya ndoa na baada ya ndoa wakati mwingine inaweza kuwa tofauti kwa sababu ya ubinadamu. Kwa sababu ya ubinadamu. Tunapoongea sio sura hii ya sura ya mfumo wako wa maisha. Sasa umeshaolewa, umeshaoa. Na mwingine anasema sasa nimeshaolewa, utaniambia nini mzee? Ulikuwa unaninyima hela, sasa ninawajibika hata kukupeleka polisi. Mimi si ndo mke wa ndoa. Sasa hayo wakati mwingine yanakuwa analeta. Kumbe tunahimiza kuhusu mawasiliano. Mawasiliano yawe chanya na yenye kumcha Mungu, sio mawasiliano mabaya mabaya. Umeenda kuoga na simu, kisa tu mke wako asiguse simu yako. Simu inabadilishwa loki kwa wiki mara 3. Akijua hii unakoroga nyingine, akijua hii unakoroga tena nyingine, akijua hii unakoroga nyingine, kwa mwezi kwani sijui mara ngapi. Kisa tu asijue habari za kwenye simu zako kwa sababu ya ubinafsi. Maandiko leo yanatuambia mmekuwa mwili mmoja, kwa msimame katika hayo na Mungu atuweke wepesi. Jambo la tatu, mfanye kazi. Mfanye kazi halali. Kazi ifanyike kwa Tembea na Mungu kwa njia ya maandiko. Tembea na Mungu kwa njia ya masakramenti, hasa kitubio na Ekaristi Takatifu. Tembea na Mungu katika matendo yako mema, ukauone uso wa Mungu katika hayo, na Mungu ataendelea kukufunulia pole pole ufunuo taratibu, na maisha yataweza kwenda. Basi tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi yenu. Baada ya hapa, mnakuwa zawadi kwa kanisa, zawadi kwa familia yenu, zawadi kwa jamii. Na basi tunaendelea kuombea kwa Mungu ili mwisho siku basi muweze kufikia utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa sasa tunawakaribisha muweze kuanza kufanya maagano ya ndoa. Kanisani ili mapendo yenu ambayo kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo anabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kudumisha shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Joseph na Teresia, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Teresia Michael nakupokea wewe uwe mume wangu, nakupokea wewe Joseph Edward uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, magonjwa na
Maisha ya uzima wa milele, e Bwana. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikize maombi hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Enda.